Anauliza swali Muislamu, anasema ni kuhusu talaka. Mke kamchoka mume wake na anaomba waachane na mume hataki. Uislamu wenyewe unamsaidia nini huyu mama, au unamlazimisha kubaki kwenye ndoa? Kumchoka mume, kwanza Uislamu unamshauri bila kumlazimisha, unamshauri makarimul akhlaq ni kutomchoka mume. Kama kuna tabia fulani zimekuchosha, lakini kumbuka ziko zingine nzuri ambazo zinaweza zikakuamsha ukasikia mapenzi yamerudi. Mambo ya kuchokana ndani ya ndoa si katika makarimul akhlaq, si katika tabia njema. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akashauri hata wanaume, kawaambia la yafrak mu'minun mu'minaha in kariha minha khuluqan radiya minha akhar, rawahu Muslim. Mwanaume mwaminifu asimchoki mwanamke mwaminifu. Ikiwa kuna tabia yake na kuuzi, lakini kuna nyingine ni nzuri, basi ikiwa ndio ushauri wa mwaminifu wa kiume pia na muaminifu wa kike anashauriwa na huo ushauri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Makarimul akhlaq maana yake ni ile tabia ambayo watu hawataigaili na kuichukia, kwa sababu unaweza ukamchoka huyo, kaolewa na mwingine ukamchoka, kaolewa na watatu ukamchoka, watakuitaje mjini? Watakusuta vidole, na kama sio vidole, ndimi zitakutamka, zitakutumia. Watasema yule mwanamke kaonjaonja, hakuwa anamvumilia mwanaume mmoja, hakuwa anamvumilia mwanaume mmoja. Kwa sababu ukimchoka huyu itakuwa ndo tabia, ndo tabia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahakikisha hili kwenye matamshi yengine, akasema innal mukhtali'at hunna almunafiqat, wanawake wenye kupenda kujikhuluu. Kujikhuluu maana yake umemchoka mume wako, ndio wanafiki hao. Usiende kuwatafuta wanafiki sehemu nyingine. Munafiki utampata kwa tabia ya kujikhuluu. Munafiki wa kike ni yule kwa tabia ya kujikhuluu. Na kwenye hadithi nyingine Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaq fi ghairi ma ba's faharamun 'alayha raihatul janna, faharamun 'alayha raihatul janna. Mwanamke atakayemwomba talaka mume wake bila ya sababu, rehe ya pepo ni haramu kwake. Lakini ikiwa kama ushauri huyo hautokufika, sheria imekuachia njia nyingine, ikakufungulia mlango mwingine wa pili. Unaweza ukamwambia mume wako, nimekuchoka, chukua mali yako. Akikataa mpeleke kwa wazazi, yani kwenye familia, mpeleke kwenye familia, au vizuri sana mpeleke tu kwa shekhe qadhi, mpeleke qadhi, umshtaki qadhi, mimi wangu ni mimi simtaki, yeye hataki kuniacha, ananing'ang'ania kana kwamba ni ziwa na kifua. Shekhe hapo atachukua sheria. Yupo mwanamke mmoja wa kiswahaba alienda kwa Mtume akamwambia Mtume swalla salam, mume wangu Thabit Kwa kweli siaibishi dini yake au dunia yake, dini yake au tabia yake, lakini simpendi. Mtume akamwambia utamrudishia mahari yake? Akasema ndio. Mtume akamrudishia yule sahaba, akamwambia chukua mahari yako, mpe talaka. Kwa alimpa talaka hivyo ya kujikhulu. Kwa ndio ikishindikana, basi mpeleke mume kwa shekh, atamshauri atoe talaka, na akishindwa kukubali, ikishindikana kukubali, basi shekhe ataitoa talaka kwa nguvu. Hapakuwagi mambo ya kung'ang'aniana kana kwamba ziwa na kifua. Wallahu musta'an.